Asante sana Sam Wanyoike akitufungulia NTV Mashinani. Mtazamaji wangu, kutoka mashinani hiyo ya Meru, inayofuata ni ya Siaya, ambapo kama njia moja ya kujiinua kimaisha, akina mama wanaoishi katika vijiji vilivyoko ufuoni mwa Ziwa Victoria katika eneo bunge la Bondo, kaunti hiyo ya Siaya, wameshirikiana na shirika moja lisilo la kiserikali na kufanikisha ufugaji wa samaki. Hapo awali wamama hawa ambao wengi wao walifanya biashara ya kuuza samaki walipitia changamoto, kwani baadhi ya wavuvi waliwashurutisha kuwa na urafiki wa kimapenzi ili kuwapatia samaki. Kasim Mwalimu wa Dinasi anaelezea kutoka kaunti ya Siaya. Tazama.
Assalamu alaikum popote ulipo mtazamaji, nataraji huu mzima buheri wa afya. Leo hii nakwea jukwaa la NTV Mashinani kuwadokezea furaha na chereko za wamama kutoka katika vijiji viungani mwa Ziwa Victoria katika eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya. Kupitia makundi yao na ushirikiano wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalojulikana kama Bonela, wanawake hawa wamefanikisha ufugaji wa samaki katika ziwa hili kutumia mbinu ya kisasa ijulikanayo kama cage fishing. Kinyume na awali ambapo wanawake hawa waliteseka kupata samaki wa kuuza, kwani wengi wao ni wafanyabiashara ya samaki, sasa wanafuga samaki na kuuzia makampuni makubwa makubwa, wanavyoelezea.
Hapa tuko na ponds. Hizo ponds imebeba female and males, mahali penye tunatoa eggs, na tuko na hatchery penye tuna hatch fries. Tukisha hatch fries tuko na fingerlings, na tena tuko na customers wenye wanakuja wanachukua hata fingerlings wanaenda naye, hata broodstock iko wenye wakihitaji wanakuja wanachukua.
And now at least we can see the market is favorable and it can favor us on amount on the, let's say, the money we are going to get.
We also make feeds for the fish inside here. So it has really benefited the community.
Right now, the cages we are having are 20 diameters, but we are hoping to even get a 50 diameter so that we can even start exporting.
Changamoto yenye tulikuwa naye kama fishmongers, tulikuwa na watu wenye wanaitwa joboya. Hawa joboya walikuwa wanatutesa sana mpaka ukuwe na mtu kama friend ndio akupee samaki.
Wito kwa wanawake wote walioko bara, wanaoishi ufuoni mwa Ziwa Victoria na hata wale wanaoishi pwani wa bahari ya Hindi, kamata dau uende Joshi. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Niite Kasim Mwalimu wa Dinasi, alamsiki.